Enjoy kukutomba hata kushinda mke wangu.
Usinishike wewe, kai.
Napendanga ukimoan na unanishika makende ukisema baby harder. Akamwambia ati I love you Stacy. Ndio bibi yako akamwambia ati haki, wacha nitakupigia huyu jamaa niko na yeye ananipeleka swimo na atanishuku nikichat chat na wewe please.
Acha kunisumbua. Eh.
I love you too baby. Ndio simu yako.
Toka. Shika simu yako. Hatuongei na wewe kitu yote. Nani hiyo anaitwa babake? Nani umesave babake? Eh eh.
Mimi ni pastor na
Unalala na wanawake wa watu bwana.
wanawake wa gani? Mwanamke wako mwenyewe ndiye hajui kujiweka. Ama sijui ni wewe hujui kumweka.
Wewe ndio unajua kuweka wanawake.
Yeye aliona labda kwangu ni kuzuri, naweza muweka vizuri.
Pastor, unajua usiasa na mimi. Hata sifai kukuita pastor.
Nicheze na kwa nini?
Wewe ni shetani.
Mbona? Hmm? Mke wako mwenyewe ndiye alikuja kwangu, si kuja kumtoa kwako. Ni nini umpatii?
Kama ulishikaniza harusi, mbona tena upite nyuma ya ndoa yangu?
Ni yeye mwenyewe alikuja, si kumtoa kwako. Nilishikanisha harusi lakini sasa Nikuulize, wewe ni pasta wa aina gani?
Unajua unajibu kimaramara. Unajua unanijibu kimaramara wewe.
Mbona? Mbona uniulize hivi?
Nimekuuliza wewe ni pastor wa aina gani?
Mbona uniulize hivi?
Si ulilala na mke wangu?
Nilikuja nikamtoa kwako.
Pastor, usinipandishe moli. Unasikia?
Nimekuuliza nilikuja nikamtoa kwako.
Na mimi nimekuuliza wewe ni pastor wa aina gani?
Kwani pasta ifai akule?
Sasa hebu acha niulize huyu pastor.
Kwani nikuulize?
Mimi hata I'm feeling ashamed kukuita pastor. Let me call you Sami.
Hata hiyo upasta anaweza wacha.
So you are doing something which you are aware about it.
Not really, but kulingana na venye mmerusha jina yangu nje, mmechafua jina ya pasta.
Na bado video hatujaweka.
Hadi nishangaa hii kanisa, huyu ni pastor gani? Akituombea tu anapita nyuma yetu. Kumbe ulikuwa unaangalia venye nyuma amejijenga huyu mwanamke bwana. Ah. We hata unafaa urushe mawe ukufe.
Na kwa nini ulikuja kwa hiyo kanisa? Hiyo ndio kanisa peke yake uliona unaweza kuja?
Si kanisa bado watu wakienda wanamwamini mpira.
Sasa wewe uliamini kanisa yangu.
Buda. Wewe si pastor, wewe ni pastor wa uongo.
Pastor wa uongo kwani wewe? Mimi ni pastor na
Unalala na wanawake wa watu bwana.
wanawake wa gani? Mwanamke wako mwenyewe ndiye hajui kujiweka. Ama sijui ni wewe hujui kumweka.
Wewe ndio unajua kuweka wanawake.
Yeye aliona labda kwangu ni kuzuri, naweza muweka vizuri.
Pastor, unajua usiasa na mimi. Hata sifai kukuita pastor.
Nicheze na kwa nini?
Wewe ni shetani.
Mbona? Hmm? Mke wako mwenyewe ndiye alikuja kwangu, si kuja kumtoa kwako. Ni nini umpatii?
Kama ulishikaniza harusi, mbona tena upite nyuma ya ndoa yangu?
Ni yeye mwenyewe alikuja, si kumtoa kwako. Nilishikanisha harusi lakini sasa
Unajua unajibu kimaramara. Unajua unanijibu kimaramara wewe.
Sasa mnataka kupigana hapa.
Ananiambia eti kuja kumtoa kwangu.
Mimi niwaite kwa show yangu tuongee, nyinyi mwanze kuleta vita ya Ukraine na Vietnam.
si ni ukweli?
Huyu jamaa unajua ananijibu vibaya na ashara na bibi yangu.
Kuna kitu upeangi bibi yako, kuna vitu mpeangi
Sasa ni nini hiyo wewe pastor, wewe unajua apeani bibi yake na wewe unashinda kwa kanisa?
bibi yake. Ndio huyu mwenyewe anaweza ongea, mwambie nini akupeange yenye nakupatia mzuri hiyo.
Mtu unajua unaharibu
Hanipeangi time.
time gani na wewe?
Usimpige, acha aseme ukweli.
Hanipeangi time.
Ukaona kwa pasta ni kuzuri, anakupea time, anakupea kila kitu yenye unataka, si ndio?
Hakuna nini mimi sina. Hakuna nini mimi sina.
Ananipeanga side zenye wewe huwezi.
Una perform.
Msipigane hapa pastor. Msipigane hapa.
Yaani hata uogopi mtumishi wa Mungu,
Unajua ananijibu vibaya.
Mimi mnanikula hadi akili, mnanikula hadi akili.
uogopi mtumishi wa Mungu,
Mtumishi wa mimi mnanikula hadi akili
utalaaniwa kijana.
Kwani hiyo ni kanisa gani wewe uko nayo?
nyinyi pia nyinyi.
Kijana utalaaniwa,
Hebu nilaani sasa.
utalaaniwa kijana.
Sasa wewe uko upande gani? Wewe msimamo yako ni gani? Okay, tuchagulie, niambie bwanako ni nani hapa? Pastor ama who is your husband?
Usijaribu kuniguza.
Mike.
Si ndio hiyo napatia style zote. Mimi unipatie hizo style.
Ni vile unipeangi time.
Sasa kama sikupatii time unaitisha hiyo mechi. Hadi unaniambia umechoka.
Si ungetisha divorce? Si ungeitisha divorce?
Acha kunishika.
Unipeangi time.
Acha kunishika. Imagine huyu si pastor.
Mimi nilimuuliza pastor mgani anavaa vitu vipi. Ulisema kanisa yako ni gani tena?
Yes.
Fanya aje?
Umaiona longi mahali ikihubiri? Eh?
Wewe ongea na watu wako, si hao ndio walikuwa wanataka niwaite. Wewe ongea na watu wako, acha kuuliza maswali.
Si ni wewe umeniuliza swali ati sijui kuvaa nini. Watu wa kitambo ndo walikuwa wanavaa hivyo venye unafikiria.
Ah, waongeleshe, si mimi unaniambia.
Mimi nasema hivi. Huyu pastor acha uende na huyu mwanamke.
Nahubiria neno.
Mimi
Naenda wapi na mwanamke wako?
acha niende sana.
Uko tayari kumchukua? Uko tayari kumchukua?
Huyu nilishamwambia hakuna mahali naweza mpeleka.
Na mbona umemharibia? Sasa okay, tufanye hivi Sami, ulisema Pastor Sami.
Yeah.
Mike, I think maybe unaweza waruhusu waende akimchukue kama bibi wa pili, kwa sababu mimi ulikuwa unanisumbua ukisema unataka Mike akuje.
Yeah.
Hakuna mahali
Nikakuitia Mike, Mike akakuja, Mike ndio huyu.
ni waongee wa solve mambo yao wakae chini.
Watasolve aje? Sio ni ataenda kula mabakio. Mimi kitu naniuma na nikakuuliza swali. Sunday unasimamaje kwa pulpit na huyu msichana ukisema ni praise and worship team? How?
Mimi nilishindwa au pastor gani? Ubarikiwe. Uongo.
Yeah, nilikuwa na Si wash wash.
So wewe ni wash wash?
Ni neno injili.
Haya, ongea na si Mike ndo alikuwa anataka kuje.
Yeah.
Aongea na Mike.
Sasa mimi ningekwambia hivi Mike, wewe chukua bibi yako uende naye kwa nyumba, mkae chini mwelewane, umpe hiyo time yenye anataka, hiyo yenye anasema umpeangi, umpatie hiyo, tuone kama akiendelea kunitafuta labda atakuwa na mambo ingine. Ya sasa ni wewe na bibi yako na familia yako.
Yaani watu wanajuana.
Saa ngapi?
Mimi acha niende zangu, aende na bibi yake.
Hapana, mi bibi, hakuna bibi yako nenda naye mahali.
Na sasa huyu anaenda wapi? Huyu amtaki, umtaki, anaenda wapi?
Sasa yeye atajua penye ataenda juu yeye mwenyewe pia akuwa na msimamo.
Mi I wish ningekuwa government, ningekushika na hiyo kanisa ifungwe.
Sasa unishike na ni bibi yake mwenyewe alikuwa anajipendekeza kwangu, sikuenda kumtafuta kwake.
Bibi yako alikuwa anaenda kanisa akiwa amejivaje?
Akiwa tu hivi venye amevaa.
So hivi ndio ulikuwa unamuadvise ajivae?
Alafu sio mimi kumadvise, alafu wewe uniambie apite pite hivi hapo mbele, hata si mimi peke yangu.
But wewe you are the servant of God, bro. You have to control yourself.
Kuna vitu vingine ni kweli, lakini kuna vitu vingine shetani anapitianga kati,
According to the teachings you are teaching these people. So shetani tena ametoka wapi?
Shetani. Acha kuwekelea vitu zingine shetani.
Shetani ametokezea wapi?
si kuwekelea.
Mimi nimekuwa pole. Acha hao waende, mimi niende zangu.
Enda tu na bibi yako,
Mimi nimekuachia mzigo yako, enda ukaokote kila kitu yako, ufuatane na hiyo pastor.
na mi naenda naye wapi?
Niende wapi haki?
Yeah?
Niende wapi?
Si kwa pastor, time ulikuwa unaenda kwake.
Na mimi nakupenda wewe.
Mimi unipendi.
Unapenda nani?
Huyu.
Huyu.
Babe, hapana.
Mimi
Na huyu ni mgani? Huyu ni babe na huyu ni
huyu watu wanatuita pepo.
babe na huyu ni mgani?
Hiyo ilikuwa tu accident.
Enda muombe, enda muongee na yeye. Mimi usiniombe hata msamaha.
Babe, wacha hizo. Twende tuongelee kwa nyumba.
Nitakupiga wewe.
Twende tuongelee kwa nyumba.
Toka hapa kwangu. Kwa nyumba ya nani? Usinishike, nimesema usinishike.
Ah, Mike ako hapo. You are just silent.
Pastor, chukua bibi yako.
Atakuharibu nini? Uchukue bibi ndio unapewa.
Hakuna mahali nitampeleka, niko na bibi.
Chukua bibi ndio unapewa bibi.
Kwa nini bibi yangu hakuniacha akuje kwako?
Usinishike.
Kumaanisha kuna kitu mwenyewe, kuna venye hayuko sawa, kuna vitu ufanye.
Nakuuliza pastor, uona shida kwa kanisa ukiomba. Unajuaje kuna kitu bibi yake analack?
Yeah.
Ah, kuna kitu analack, ndio maana anaweza vaa hivi akuje kwa kanisa akiwa hivi.
Una advise watu wavae hivi kuja kanisa yako.
Aim yake ni gani? Aim yake ni gani akivaa hivi?
So praise and worship team wako wanavaa hivi?
Havai hivyo, lakini sasa kulingana na yeye labda hivi anaona ako sawa.
Usijaribu kunishika wewe, nitakupiga.
Please, twende tuongelee kwa nyumba.
Enda ushike hiyo pastor hivyo.
Babe, nakupenda. Twende.
Mimi nimekataa. Usikii, nimekataa. Toka toka.
Twende.
Usijaribu kunishika. Shika huyo pastor. Na wewe ndio unaharibu ndoa za watu.
Ndoa ni wewe mwenyewe inafaa uchunge.
Wewe ndio unaharibu ndoa za watu.
Usinishike.
Uchunge ndoa yako, kijana.
Niacha niende zangu, enda na wewe basi. Usijaribu kunifuata.
Please, mimi nakupenda. Twende tu tuongee kwa nyumba.
Na wewe usijaribu kunitafuta tena.
Na pasta? Si umesema ulikuwa unampatia ka Scorpion Dunga style zote. Mimi nikikuitisha unasema umechoka. Usinishike. Usinishike. Nimekataa. Usinijaribu.
Please.
Nimesema usinishike.
Wacha tuende tuongee kwa nyumba.
Nimesema usinishike. Usiki? Usiki?
Twende, babe.
Enda na wewe pastor. Acha niende ba.
Na hii mambo yenyu msinitafute tena.